Akammacho,
Kampenda.
akampenda.
Kazi ya.
Basi kama alivyosema mkurugenzi wetu wa vijana VIWAWA Jimbo Katoliki Morogoro, Padri Octavian Donald Semembe, jina langu ni Padri Liston Luko. Na bahati nzuri na mimi ni padri kutoka jimbo la Morogoro. Nafanya utume Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, idara ya katekesi, kama mkurugenzi au mkuu wa idara ya katekesi pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania au Baraza la Maaskofu Tanzania. Lakini pia kwa sasa nahudumia pia idara ya vijana upande wa YCS na VIWAWA. Basi kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunatambua kwamba leo hii Jimbo Katoliki la Morogoro VIWAWA wameanza kongamano hapa Kerege, parokia ya Kristo Mfalme. Wanawasalimia na kuwatakia kongamano jema. Na hivyo basi nimekuja kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kutoa salamu hizo kutoka ofisi ya vijana VIWAWA na YCS hapo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwanza kuwapongeza kwa uratibu mzuri, hata umefanikisha kuja kwenu hapa jimbo, kuja kwenu hapa parokia ya Kerege kwa ajili ya kongamano lenu la VIWAWA mwaka 2024. Baba mkurugenzi wetu wa Jimbo Katoliki Morogoro upande wa VIWAWA, ninakupongeza wewe na wote mliofanikisha kongamano hili. Hongera sana na hongereni sana. Niwapongeze na kuwashukuru kamati tendaji ile ya VIWAWA Jimbo Katoliki Morogoro, na hasa tukitambua kwamba bila wao pia hata mkurugenzi sio rahisi sana kuwapata ninyi. Lakini pia tunapowapongeza wao, tunawapongeza walezi wote ambao wamejitahidi kuhamasisha, na bila kuwasahau maparoko na viongozi wengine ambao kwa namna moja wamefanikisha kuwaleta vijana wengi hivi kutoka parokia na dekania zetu za jimbo la Morogoro. Hongereni sana. Ndiyo maana kwa wakati huu mkazieni macho mkurugenzi wetu wa Morogoro VIWAWA. Alafu mwambie akamkazia macho akampenda. Mnaondoka, naondoka naye. Akamkazia macho.
Akampenda.
Kule Dar es Salaam wanasema akamkazia macho akamnyima namba ya simu. Kwa hiyo kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania naomba niseme lifuatalo, idara ya VIWAWA, kwamba bado tunahitaji sisi kama jimbo la Morogoro kuwekeza nguvu katika utume wa vijana na hasa VIWAWA. Bado tunasuasua sana, na ningeomba basi nitumie nafasi hii kumuunga mkono kakaangu padri mwenzangu Octavian Semembe kwamba ofisi ya vijana taifa VIWAWA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaunga mkono juhudi zako na liko tayari kushirikiana na wewe kuona kwamba idara hii ya VIWAWA Jimbo Katoliki la Morogoro inapata sura halisi ya utume. Vijana, tambueni kwamba ninyi tunawategemea sana katika kuishi imani, tunawategemea sana katika kulitetea kanisa, tunawategemea sana katika kulitangaza neno la Mungu na kumtangaza Kristo. Hivyo basi tumieni, na ndiyo tumaini letu kwamba kutoka ofisi ya VIWAWA Taifa, Baraza la Maaskofu Tanzania, linatumaini kwamba semina hii na warsha hii na kongamano hili la siku mbili tatu hizi Litazaa roho mpya na ari mpya ya utume miongoni mwa vijana. Hongereni sana. Nikiwa sambamba na hilo, mtambue kitu kimoja kwamba katika mkutano wetu mkuu wa VIWAWA mwaka jana mwezi wa 12 na hata mwaka huu mwezi wa 4, iliazimiwa kwamba mwaka huu kuwe na makongamano ya kanda na makongamano ya majimbo. Tulikuwa huko Tunduru kanda ya kusini mwezi wa 4, kulikuwa na kongamano la VIWAWA kanda, na wiki ijayo tarehe 26 mwezi huu wa 6 kutakuwa na kongamano la kanda ya Tabora yenye majimbo ya jimbo kuu la Tabora, Kahama, Kigoma na Mpanda, na tunatarajia basi na makongamano mengine ya kanda ya Mbeya walimaliza wiki iliyopita. Hapana, lile lilikuwa la YCS. Tunatarajia pia kutakuwa na makongamano mengine ya kanda. Wenzetu wa kanda ya Ziwa walifanya mwezi wa 12. Sisi kanda ya Mashariki, yaani jimbo kuu la Dar es Salaam, bado hatujafanya kongamano la kanda. Hivyo basi, makongamano haya ya majimbo na kanda yanatuandaa sasa kwa ajili ya kongamano la mwakani ambalo ni kongamano la kitaifa. Tumieni nafasi hii kama jimbo VIWAWA kutafakari namna mtakavyoweza kushiriki kongamano la mwakani la kitaifa. Kila baada ya miaka mitatu kunakuwa na kongamano la kitaifa VIWAWA, na la mwisho lilifanyika kule jimbo kuu la Tabora mwaka 2020 na mwaka 2020 na hamna hata kumbukumbu kwa sababu wengi wenu hamkuwepo. Basi ninawaomba kwamba mjiandae kwa kongamano la taifa VIWAWA mwaka 2025. Tuko kwenye mazungumzo na natangaza hivi kwa sababu maandalizi yanapaswa kuanza sasa. Tuko kwenye mazungumzo na yameisha vizuri, na tumaini viongozi wetu wa halmashauri tendaji au kamati tendaji ya VIWAWA Taifa itafika huko jimbo ambalo tumelichagua na kuliomba liweze kuandaa kongamano la taifa mwakani. Mungu akipenda na kila kitu kikienda vizuri, kongamano hilo la kitaifa mwakani litafanyika jimbo kuu la Mbeya. Kongamano la mwakani la kitaifa, Mungu akipenda na mipango ikienda hivyo tunavyofikiria, litafanyika jimbo kuu la kwenye mwezi wa 8, tarehe zitapangwa, mtatangaziwa. Ninatangaza hivi mapema kwa sababu kila mmoja aseme nataka kwenda Mbeya. Muulize mwenzako, uko tayari kwa kongamano la mwakani? We mwambie mwenzio, mimi nitakwenda huko. Kwa hiyo tunawapeni muda wa kutosha ili muweze kujiandaa, na tunaamini Baba Octavian Semembe, kwa muda uliobaki mketi chini, mjadili, muone ninawezaje kushiriki kongamano lijalo la kitaifa. Mwaka juzi tulipolifanya hilo kongamano kule Tabora, Baba Emili Kobero ndio alikuwa anashikilia idara ya vijana, na mwenyewe anaweza akasema namna tulivyokuwa wachache mwaka ule. Tulikuwa ngapi Baba Kobero tulienda Tabora? Mwenyekiti, tulienda wangapi mwaka ule Tabora? Mwenyekiti mstaafu nimemwona hapa. Tunafika 30, tulikuwa wangapi? 34. Sasa fikiria hapa tuko watu 400, alafu tuchukue watu 34 kama benchi matatu tu yani. Unaona eh? Yaani kati ya watu 400 hawa alafu uchukue mabenchi matatu tu ndio yanaenda kwenye kongamano. Yaani haiji. Inakuja kweli? Kwa hiyo mkajipange kwenye parokia, mkajipange kwenye dekania, hata ikibidi mwakani kwenye kongamano tuazime mabasi ya ukubwa wa mabasi ya Abudi kama 4 hivi tunatikisa pale Mbeya yani. Sasa si tunatoka pwani bwana, lazima tukaonyeshe upwani upwani yani.
Kwa hiyo wewe jiambie kwamba naanza kujiwekeza kwa ajili ya kushiriki kongamano la Mbeya. Anza kuweka shilingi 1000, shilingi 500, shilingi 200, shilingi 100. Tengeneza kibubu kinachoitwa kongamano Mbeya. Kafungue kibubu chako, kitoka hapo wewe andike tu kongamano Mbeya. Alafu asikiguse iko, alafu funguo zake zitupe huko kabisa ambako hata mwenyewe huwezi. Ili ukishikwa njaa ya kukibomoa useme ah, naiba kibubu hapa. Yaani wewe mwenyewe ndio ukiibe, yani sio mtu mwingine. Kwa hiyo katengeneze kibubu kitakachoitwa kongamano. Naomba sana tushiriki mwakani kwa wingi. Imeisha. Hili ninaomba sana mkalijadili. Tunawaambieni mapema kwamba mwakani kuna kongamano. Baba Askofu Lazaro Msimbe, wakati jana ninaongea naye akaniambia yeye hawezi kuja, lakini kwa sababu mimi tayari nilishamwambia nitakuwa huko Kerege huko, ameniomba niongee maneno yafuatayo, lakini kwanza ninasoma kifungu cha Biblia. Kifungu cha Biblia kinatoka waraka wa kwanza Mtume Yohani kwa watu wote, ile sura ya 2 aya ya 15 hadi ya 17. Waraka wa kwanza Mtume Yohani sura ile ya 2 aya ya 15 hadi ya 17. Usikilizeni, alafu itafuata maneno au ujumbe wa Baba Askofu kwenu nyote. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvithamini, majivuno yasababishwayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Msiupende ulimwengu. Baba Askofu ameniagiza kusema yafuatayo. Moja, niwaambie kwamba muilinde imani yenu. Mfanye nini? Muilinde na kuitetea imani Katoliki. Uko wimbo mimi naupenda sana, nilifundishwa na mwalimu wangu kule kwenye kipaimara juu ya kuilinda imani. Baba Emili Kobero anamfahamu, katekista Mwalimu Salama. Alikuwa anaimba, imani yetu ya Kikatoliki tutailinda kwa uhodari, tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Ngoja nikufundishe kabla hawajapiga kigeregere, alafu muurudie. Imani yetu ya Kikatoliki tutailinda. Moja, imani yetu ya Kikatoliki tutailinda. Alafu naendelea kwa uhodari, tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Unaimba hivi, nataka muurudie, alafu niwaeleze Baba Askofu na kwa nini anasema hivyo. Naimbwa imani yetu ya Kikatoliki tutailinda kwa uhodari, tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Imani yetu ya Kikatoliki tutailinda kwa uhodari, tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Tena imani yetu ya Kikatoliki tutailinda kwa uhodari, tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Sasa Hauwezi ukaimba wimbo huu unailinda imani umeketi, watakupiga mtama tu. Hebu simameni sasa tuimbe kwa ukakamavu. Atatuanzishia. Tufe ikiwa ni lazima, imani iwe salama. Inatosha. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ya kwanza. Baba Askofu Lazarus Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro ameniomba niwaambie kwamba vijana ndiyo askari hodari wa Yesu, na hivi tumieni nguvu zenu, akili zenu, maarifa yenu na imani yenu ili muilinde hiyo imani. Asitokee mtu yeyote akakubabaisha na imani yako, kwa sababu ndiyo thamani kubwa kabisa ambayo Mungu amekupa kama zawadi. Katika umri huu sio umri wa kubabaishwa kiimani imani, kwamba unakuwa leo fulani, kesho fulani, kesho kutwa fulani, leo mtondogo fulani. Imani yetu ya Kikatoliki tutailinda, tufe ikiwa ni lazima, lakini imani iwe, imani iwe. Igeni mfano wa Mtakatifu Alois Gonzaga na watakatifu wengine vijana kuilinda imani. Moja. Mbili, Baba Askofu ameniambia niwaambie juu ya ndoa kwamba thamani ya maisha ya ndoa. Wako vijana saa hizi wanazaazaa tu, nafikiri kama vile hawajui mpango wa uzazi, kwamba ndoa ni nini. Baba Askofu anaomba kama nilivyokuwa naongea kwenye mahubiri kwamba umri huu na umri wote ule, thamani ya usafi wa moyo na hasa kukwepa kuzaa bila ndoa, na mbaya zaidi kukwepa na yule jirani ambaye si wa imani yako. Hapa utaona hapa kuna watu wanafikiri kwamba unaweza kuzaa na mtu yoyote yani. Sio kila anayekukazia macho unampenda. Kwa hiyo Baba Askofu anasema, Baba Askofu Lazarus Msimbe, wasichana, epusheni na kuzaa ovyo ovyo na watu. La tatu ambalo Baba Askofu ameniambia nilisisitize kwenu, na hata mwenyewe akilisikiliza baadaye atasema kwa kweli nimefuata utaratibu ule ule aliyosema Katika kuyasema haya juu ya maadili ya mahusiano, kwamba dunia sasa haioni tofauti kati ya mke mke na mme mme, kwamba mtu anaweza kuoa mume mwenzie na mtu anaweza kuwa mke mwenzie. Ni dhambi kubwa sana, watoto wazuri, ni dhambi kubwa sana. Na bahati nzuri basi ningeweza kuwasomea kutoka Paulo anachosema juu ya tabia hiyo, kwamba ushoga, usagaji na yanayofanana na hayo ni dhambi zinazomchukiza Mungu na zinamlilia Mungu. Sasa nyinyi vijana msiige kila mtindo tu wa maisha. Mtindo mingine si wa kibibilia wala si wa kitamaduni. Yaani kwenye Biblia haupo wala kwenye utamaduni wa Kiafrika haupo. Wewe unajifunzaje tabia mbaya hivyo? Kwa hiyo vijana, hilo ni la tatu askofu anaongea kwamba mjiepushe na tabia zinazozuka za kupenda ushoga na usagaji na mambo yanayofanana na hayo. Hizi ni dhambi zinazomchukiza Mungu. Na bahati nzuri Paulo alifundisha watu wanaofanya hayo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Louis Gonzaga alisema wazi kabisa, yeye aliweka nadhiri ya usafi wa moyo na toba kamili. Hilo la tatu askofu ameniagiza niseme. La nne, VIWAWA kujitegemea. VIWAWA kufanya nini? Sasa nyinyi kila mkitaka kwenda kwenye mkutano mnapiga hodi kwa askofu. Kila mkitaka kwenda kwenye mkutano gharama kubwa tupunguzie. Si VIWAWA inaitwa vijana wafanyakazi wa mfanyakazi ana hela. Inaitwa vijana wafanyakazi wa, lakini hili hapa limekuwa vijana fukara wa Katoliki. Sasa muulizeni mkurugenzi kama nyinyi mna hela ya kiofisi yani. Kwa hiyo baba askofu anasema, na mimi nasisitiza, tatizo kubwa sana la VIWAWA hawajitegemei. VIWAWA haina mradi wa jimbo. VIWAWA hata akienda kwenye mikutano wanaombaomba tu nyumbani. Huyu VIWAWA sasa wewe. VIWAWA ni nguvu inayopaswa kulisha mtu. Mama anaomba kwenda mkutano, VIWAWA. Baba niongeze hela. Alafu mchango wenyewe 10,000 yani. Wewe kiwawa kweli wewe. Yaani VIWAWA ni taifa linalopaswa kuendeleza uchumi wa nchi. Sasa VIWAWA ni kundi linalopaswa kuendeleza uchumi wa kanisa. Sasa VIWAWA wenyewe omba omba. Kwa hiyo Baba Octavian, kati ya vitu ambavyo vinapaswa kujadiliwa pia ni namna VIWAWA jimbo kwa mfano linawezaje kujitegemea. Tunaitisha mikutano ya VIWAWA kitaifa, watu hawaji kwa sababu hawana uwezo. Kwa hiyo vijana wafanyakazi wa Katoliki lakini wasiolipwa, ndio maana wako fukara. Mimi ningewaomba vijana wenzetu hawa, Baba Semembe, hawa vijana wenzako hawa wahimize kujitegemea kwa kweli, kwamba sasa ni muda wa VIWAWA kujitegemea. Anzisheni miradi hivi kwamba wakati wa kongamano kama hili tumeambiwa gharama labda 500,000, sisi tunataka kushiriki. Jimbo linasema kila mshiriki alipe 2,000 tu, tunaenda kwa sababu tunachota kwenye mfuko wa mradi wa jimbo. Leo akamkazia macho huyo. La mwisho ni kutoka ofisi ya vijana pia, ya askofu yalikuwa hayo manne: kulinda imani, ndoa zisizo kuzaazaa kusikokuwa na maana, maadili hasa ushoga na usagaji na ulawiti na mambo ya kujitegemea. Siasa. Vijana wapendwa, moja kati ya vitu ambavyo kijana anapaswa kushiriki ni mambo ya kijamii. Na moja kati ya jambo la kijamii muhimu sana ni siasa. Siasa ni nini? Siasa ni maisha ya kila siku ya mwanadamu inayoongoza mwenendo wa maisha yake kijamii. Siasa inaweza kukufanya wewe ukakosa kazi, ikacreate au ikatengeneza kwamba hakuna ajira. Hiyo siasa. Na siasa inaweza ikaamua kwamba kuna ajira. Hiyo ni siasa.
Na siasa inaweza ikaamua kwamba umri wewe kwenda shule miaka mitatu umemaliza darasa la 7. Siasa hiyo. Kwa hiyo msipuuze siasa. Siasa inakufanya wewe kijana uione kesho iliyo bora na kesho iliyo mbaya kijamii. Tumeona tatizo kubwa kwamba kati ya watu ambao hawashiriki siasa ni vijana wa Kristo na hasa wa Katoliki. Vijana wa Kristo na hasa hawashiriki siasa, yani wanaona siasa kama inanihusu nini mimi? Alafu kesho anasema huyu tulimchagua diwani hata hafai. Wewe ulikuwa wapi? Wewe unayefaa uligombea? Hata uliweka nia? Huyu mwenyekiti wa mtaa huyu, yani hata hajui kusoma. Wewe ulisomaliza kidato cha 6 uliweka nia kwa mwenyekiti wa mtaa? Mwisho wake unapata kundi la vijana linalolalamika kwamba mambo hayaendi, kumbe wenyewe wangeweza kuyafanya mambo yaende. Mwaka huu 2024 na mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na mwakani ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Nani hapa alishaweka nia kwenda kugombea wenyekiti wa mtaa hapa? Tuwe wazi. Nani hapa alishafikiria kuwa anaenda kugombea mwenyekiti wa kijiji? Hilo, lakini sasa wanapoenda kugombea wengine pia uendi kupiga kura. Unamwachia nani sasa? Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka huu na mwakani. Nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu sehemu fulani wa VIWAWA Taifa, kama wewe unakuwa mwenyekiti wa VIWAWA Taifa, yanake vijana wafanyakazi wa Katoliki wamekuchagua taifa, unawezaje kushindwa kuwa mwenyekiti wa mtaa? Katibu la mfano wa VIWAWA jimbo anashindwaje kuwa mwenyekiti wa mtaa? Haiji yani. Haiji. Sasa kama unaweza kuchaguliwa na vijana 400 hawa, unashindwaje kuchaguliwa na vijana 10 kati yao? Baba Semembe na sisi mapadri na ninyi na wote, muhakikishe mwaka huu na mwakani mnakuwa washiriki wazuri wa mambo ya kisiasa. Na kama ikitokea mwenzako amegombea, wewe uwe wa kwanza kumsupport kama anafaa, lakini asiye akawa afai afu unatuletea bomu na wewe. Unaliona hili levi alihudhuria afu bado unalipigia kura la nini sasa? Lakini akitokea kijana mwenye sifa zote, awe wa chama chochote, naomba sana ofisi na taifa linamhitaji huyo, taifa la Tanzania linamhitaji huyo, msaidie huyo kijana mwenzako aweze kupata kile anachokitamani kwa ajili ya utumishi wa taifa. Sasa unakuta VIWAWA huyu anachukua fomu, VIWAWA wenzake wanakutana, wanasema huyu bure kabisa, watashinda huyu wewe. Yaani huyu sasa, huyu jo nikuone nani? Huyu kachukua fomu huyu, atashinda kweli huyu? Wapi, labda mimi sio kijana yani. Bure kabisa. Kama ni nasema ni kama kufukuza upepo tu. Ubatili ni ubatili. Kachukue fomu kama unaona unafaa ya kugombea, na wewe kama hujaenda kuboresha kadi yako ya kura kaboreshe, na wewe kama hujawahi kujiandikisha nenda kajiandikishe. Mwaka huu piga kura, mwaka huu pigiwa kura ikiwezekana. Naona sura nzuri, warembo wa kila namna, maendi sam, lakini wanaogopa siasa. Beautiful girls and you and some boys, participate in politics, please. Clear? Do you understand? Eh? Is it coming here? Eh? Is it entering here? And here also? Is it entering here? And staying here? So, please, I beg you, with all humility, go and take your part into politics and clean politics. Sasa wewe mtu umekuwa monita toka form 1 mpaka form 6, unashindwa kwenda kuchukua fomu ya kuwa mwenyekiti wa mtaa. Eh? Mapendo daima.
Kazia macho.